Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tayari ana tiketi ya Bwana Jabil Musa mwenyekiti kwenda uwanjani kwenda kuitazama Taifa Stars leo, kwa sababu tiketi 20,000 katika dimba la Benjamin Mkapa za mzunguko tayari zimekwisha lipiwa na Mheshimiwa Rais. Hivyo Watanzania leo wakifika pale mapema unapata utaratibu, unaingia uwanjani. Na tumsikie Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa ambaye ameweza kutupa taarifa ya kwamba tayari tiketi 20,000 zimekwisha lipiwa kwa ajili ya Watanzania kwenda kutazama mchezo. Ni Dr. Samia ndiye ambaye ametoa kibunda, tukaishangilie Stars.
Haya ndugu zangu wa Tanzania, tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 imefika. Timu yetu ya soka ya wanaume Taifa Stars inakwenda katika mechi ya marudiano na timu ya Congo DRC katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika mechi ya kwanza jamaa walitupiga bao 1-0 kule kwao Kinshasa kwa tabu sana. Sasa wanakuja kwetu, wanakuja kuingia kwenye mfumo. Tuje tuwaoneshe kazi, tuwaoneshe soka la Bongo, soka la Tanzania. Nawaomba ndugu zangu wa Tanzania tujitokeze kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuishangilia Taifa Stars katika pambano lake la marudio dhidi ya Congo DRC. Katika kusupport, kuunga mkono, kuwapenda, kuwatia moyo wachezaji, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameamua kulipia tiketi 20,000 za mzunguko wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mungu atupe nini? Kazi ni kwako shabiki, kuja uwanja wa Benjamin Mkapa kuishangilia timu ya taifa, Taifa Stars. Hutalipia kwa sababu mama amelipia tiketi 20,000 za mzunguko. Karibuni tujae wengi. Ni mechi muhimu kupata ushindi dhidi ya Kongo kwa sababu tunahitaji kujihakikishia nafasi ama kupata tiketi ya kufuzu AFCON mwaka 2025 kule Morocco. Tunataka 2027 tutakapokuwa wenyeji wa AFCON tuwe wenyeji ambao tumeshiriki AFCON mara mbili mfululizo, na hiyo itakuwa ni mara ya tatu. Kwa hivyo Taifa Stars wanahitaji kutiwa moyo. Sisi kama wachezaji namba 12 twende tukajaze uwanja wa Benjamin Mkapa, tuishangilie timu yetu mwanzo mpaka mwisho. Mechi inaanza saa 10 jioni na mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Mambo si hayo bwana. Goli la mama pia litakuwepo. Utaki uje muone Mheshimiwa Waziri Mkuu akikabidhi goli la mama kwa mara ya kwanza? Karibu uje ushuhudie Taifa Stars wakimnyoa Kongo, Batu ba Kongo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na sote tuungane tushangilie mwanzo mpaka mwisho ili wachezaji wetu wapate moyo, wapate nguvu, na wakipata nguvu watapata matokeo, tutapata heshima kwa nchi yetu. Kumbukeni, michezo ni furaha, lakini michezo ni uchumi, michezo ni ajira. Na sasa tupo katika biashara ya michezo, ajira kwenye michezo na uchumi kwenye michezo. Tuungane pamoja ili ndoto hii iweze kufanikiwa. Tukutane Lupaso.
Yes, tukutane Lupaso kwa Mkapa. Hiyo ni hamasa kutoka serikalini kuelekea katika mchezo wa hii leo, na wewe ni katibu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo akiweza kuzungumza hamasa ya goli la mama itakuwepo pale, manake Stars kazi ni kwao, lakini pia jambo kubwa zaidi Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ndiye ambaye atakuwa mgeni rasmi kwenye mchezo wa hii leo. Na unajua bwana, inawezekana watu wengi akawa hawajui kuhusiana na waziri mkuu. Unajua waziri mkuu amesoma physical education, lakini pia ana leseni za ukocha za CAF, na unajua zile leseni za miaka ya 80 mwishoni 90 zile zilikuwa nzito, ndio za wazee wetu kina Salim Madadi hawa.
Kocha mzuri.
Zile zilikuwa si mchezo. Kwanza kwenda kusoma coaching level ya juu ilikuwa si mchezo. Kwa hiyo anajua football. Anajua misingi, na unajua ukishasoma ile physical education unakuwa upo vizuri kabisa. Kwa hiyo mheshimiwa, inawezekana kuna muda akikaa naona kabisa hii fiziki ya huyu kijana bado.
Bado.